Mbali na Nyumbani, sura ya 11. Nawa Kondakta. Barua niliyoipata kutoka Unguja yalikuwa ni majibu ya barua niliyomwandikia mwalimu mkuu wa Said Khalifa College nikimwomba anitumie cheti cha kuthibitisha kwamba nilisoma katika chuo hicho. Nilikiomba cheti hicho ili kiweze kunisaidia katika jitihada zangu za kutafuta kibarua. Ilikuwa haihusiani kwa vyovyote na mimi kurudi kwetu kama nilivyomvunga Bwana Bakari. Kwa hivyo barua yangu ya majibu iliambatanishwa na cheti alichokiandika yeyote aliyehusika. Cheti hicho kilieleza kwamba nilikuwa mwanafunzi katika chuo cha ualimu cha Said Khalifa. Kilithibitisha kwamba nilimaliza mwaka wangu wa tatu katika chuo hicho na kufaulu vizuri sana mtihani wangu wa kuingilia mwaka wa nne. Huo ungelikuwa ni mwaka wangu wa mwisho. Kwa cheti hicho nilidhani ningeliweza kupata kazi katika skuli ya msingi iliyokuwa ikimilikiwa na jamii ya Wahindi wa madhehebu ya Shia Ismailia. Hiyo ilikuwa ni skuli mpya mjini Bungoma na ilikuwa haina muda mrefu tokea ianzishwe. Nilipata tetesi kwamba skuli hiyo ilikuwa ikihitaji mwalimu wa sanaa kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la nne. Wakati nikiwa mwanafunzi katika chuo cha ualimu cha Said Khalifa, nililimudu somo la sanaa vizuri sana. Nilikuwa ni mmoja miongoni mwa wachoraji wazuri sana pale chuoni. Wachoraji wazuri tulikuwa wanne tu ambao ni marehemu Saif Salim, Abdalla Hemed Jabir, Hamis Haji na mimi. Picha nilizochora wakati nikiwa chuoni hapo zilipendwa na kila mgeni aliyetembelea chuo chetu. Baadhi ya picha zangu zilichukuliwa na balozi wa Kiingereza aliyekuja kutembelea chuo hicho. Nadhani mwaka wa 1959. Silikumbuki jina la balozi huyo wala sijui picha hizo alizipeleka wapi. Pale chuoni nilikwishawahi kupata zawadi ya kuwa mchoraji bora mwaka wa 1959. Kwa hivyo nilijaribu kutafuta kazi ya kuwa mwalimu wa sanaa katika skuli ile. Sikuandika barua rasmi ya kuomba kazi, ila nilichora picha nzuri ya rangi iliyoonyesha mandhari ya kijiji. Nilitumia rangi za maji za mtoto wa Bwana Said wa Mwinyi aliyekuwa mwanafunzi katika skuli hiyo. Nilimpa picha hiyo akamwonyeshe mwalimu wake mkuu. Nilisikia mwalimu mkuu huyo aliipenda sana picha ile. Niliposikia hivyo nilitia nia ya kwenda kuonana naye ili nizungumze naye ana kwa ana juu ya uwezekano wangu wa kupata ajira katika skuli yake. Kabla sijawahi kwenda kumwona mwalimu mkuu, nilikutana na Abdo ndani ya ile baa iliyokuwa ikitumbuiza wateja wake kwa muziki wa mpiga gita. Alikuwa amekaa juu ya kiti na furushi la mirungi mkononi. Hali ya mle ndani ilikuwa ni ile ile kila siku. Kelele za mwimbaji na gitaa lake mkononi. Vurugu la wachezaji, kupuo la vikwapa vya wachezaji waliokuwa wakitimka kama waliopandwa na mashetani na moshi uliozagaa kila pembe. Alinipungia mkono kunionyesha ishara ya kuniita. Ilimbidi aniite hivyo kwani hata angelitaka kuniita kwa sauti yake nisingeliweza kumsikia kwa jinsi kelele zilivyokuwa nyingi ndani mle. Nilivuta kiti nikakaa karibu naye, lakini hatukuweza kuongea chochote kwani tusingeliweza kusikilizana kwa sababu ya zogo na kelele. Tulikaa tu, yeye anatafuna mirungi yake na mimi nilikuwa na chupa ya soda mkononi. Niliponyanyua macho na kuangalia pembe ya mwisho ya mle baa, nilimwona yule mwanamke niliyemkuta chumbani kwa Abdo. Alikuwa amesimama pembeni vile vile kama nilivyomwona siku ile. Alikuwa amekumbatia chupa akifyonza soda kwa mrija. Safari hii niliona nimchanganyie macho nimtazame. Tokea hapo macho hayana pazia. Kwa nini nisimtazame? Nilimwangalia pale pembeni aliposimama. Hakuwa mwanamke wa pale Bungoma, kwani angelikuwa ni wa pale ningelimjua tu. Nilikwisha kuwa mwenyeji wa kumjua kila mtu pale mjini. Sikwambii tena mtu mwenyewe awe mwanamke. Lazima alitokea kijijini. Alikuwa amejifunga kitambaa cha rangi ya feruzi Kichwani, amevaa kanzu chafu ya rangi ya manjano. Uso wake ulikuwa mdogo, mzuri, na vile alivyokuwa akifyonza soda kutoka kwenye chupa, alionekana kama mtoto aliyekuwa akinyonya chupa ya maziwa. Alikuwa akirukaruka kuufuatisha mdundo wa muziki. Alipobaini kwamba nilikuwa nikimtazama, aliinamia chini akajifanya kama hakuniona. Abdo aliniona nilivyokuwa nikimtazama. Alinisogelea mpaka chini ya sikio ili kuhakikisha kwamba namsikia. Aliniuliza, "Unamjua?" Simjui, nilimjibu, lakini sura yake si ngeni kwangu. Nadhani niliwahi kumwona mahali, nilimwambia. Tulikaa baa mpaka ngoma iliyokuwa ikichezwa mle ndani ikamalizika. Watu walitawanyika wakapotelea vichakani na kukimbilia vibandani mwao katika vijiji vilivyo kando kando ya mji. Ile barabara kuu ya mji wa Bungoma ilikuwa kiza. Maduka yote yalikwisha fungwa na kila kitu kilikuwa kimemezwa na kiza kile. Hakuna kilichoonekana ila weusi wa kiza chenyewe tu. Mpiga gita bado alikuwa ameshikwa na jazba ya kupiga gita na kuimba. Kwa hivyo hata baada ya ile ngoma ndani ya baa kumalizika, aliendelea kupiga gita na kuimba huku akiwa njiani akielekea kwake. Aliimba kwa kelele. Wanawake wa kufanya kwa baa wana mapenzi ya kudanganya. Wakikutana ndani ya baa wanakubembeleza sana. Kila alipokwenda mbali na sauti yake ilizidi kufifia mpaka ikawa haisikiki kabisa. Ilikuwa kiasi cha saa 6 ya usiku. Mimi na Abdo tulikuwa tukitembea taratibu peke yetu barabarani kama wanga. Kesho una kazi gani? Abdo aliniuliza. Sina kazi yoyote, nilimjibu. Twende tukatembee Kisumu, alinishauri. Tokea siku niliyofika Bungoma sikutoka nje ya eneo la mji ule. Matembezi yangu yote yalikuwa baina ya pembe moja na pembe nyingine ya barabara kuu. Kazi yangu ilikuwa ni kuzurura tu, nikitoka duka hili niingie duka hili. Hivyo hivyo kutwa. Ikifika usiku nirudi kwenye chumba changu cha msikitini nilale. Nikishaingia humo nilikuwa kama buku aliyeingia shimoni mwake, kwani humo chumbani mlikuwa hata taa ya kibatari hamna. Kwa hivyo nikishaingia ndani ya chumba hicho ilikuwa ni kulala tu. Hata gazeti ilikuwa haisomeki. Safari ya Kisumu kwa hivyo nilifurahia sana. Tulipoagana nilikubaliana tukutane mbele ya chumba chake alfajiri na mapema. Kwa kuwa nilikuwa nikilala msikitini, kwa kawaida adhana ya sala ya alfajiri ndio iliyokuwa ikiniamsha. Alfajiri ya siku ile niliamshwa na mgurumo wa basi la Mawingo ambalo lilikuwa linaondoka pale ninapoegesha alfajiri kwenda stesheni ya reli kuwawahi abiria wanaowasili kwa treni iliyotoka Kampala. Basi la Mawingo lililokuwa na mgurumo wa aina ya pekee, abiria wa basi hilo na wakazi wote wa Bungoma waliujua mgurumo wake hata wakiwa umbali gani na basi lile. Kwa hivyo na mimi pia niliujua vizuri mgurumo huo. Nilipousikia tu niliamka, nikapiga mswaki na kujipakapaka maji usoni. Nilivaa kwa haraka kukimbilia kwenye miadi yetu na Abdo ili niwahi safari ya Kisumu. Kulikuwa bado hakujapambazuka vizuri. Kiza bado kikifanya ukaidi, hakitaki kuondoka, kuyapisha mawio. Ukungu mzito wa baridi ulikuwa ukining'inia kama pazia, umekifunika kila kitu. Hakuna kilichoonekana waziwazi. Kila kitu kilikuwa kimefifia nyuma yake. Majani yaliyonyonyotewa na umande yalikuwa yameroa, utadhani yalijikamua yenyewe umande ule. Mbwa koko walikuwa wakiranda na kuhaha tayari wakielekea machinjioni kudoea machichira na magozi ya ng'ombe waliochinjwa alfajiri. Mji wa Bungoma ulikuwa bado umelala. Mlima Elgon ulikuwa hauonekani, utadhani nao ulikuwa umelala vile vile, umejificha nyuma ya ukungu mzito wa saa ile. Yeye mwenyewe sikumuona kwa jinsi kiza kilivyokuwa kimezagaa, lakini nilijua kwamba Abdo yupo pale mbele ya mlango wa chumba chake. Kijinga cha moto wa sigareti aliyokuwa akiivuta nilikiona kikimetameta kama Kimurimuri, nikajua kwamba yule ni yeye tu, si mwingine. Kwa mbali nilikisikia king'ora cha treni ikitoa ishara ya kuingia Bungoma kutoka Kampala. Nilikuwa na hakika kwamba mawingo lilikuwa bado lipo stesheni likisubiri abiria washuke kutoka kwenye treni. Abdo alikuwa amesimama na sigareti yake mkononi. Baridi iliyokuwa ikizizima alfajiri ile aliivalia koti zito la ngozi jeusi. Mimi sikuwa na chochote cha kunikinga nayo isipokuwa kile kikoti nilichoazimwa na Abdalla. Ukosi nilikuwa nimeukunjulia juu ili kuuzidishia urefu wa kuweza kunifunika mpaka shingoni. Mikono yote miwili nilizamisha ndani ya mifuko ya suruali kuinusuru na baridi iliyokuwa ikichonyota mwilini. Tulikuwa tumesimama mimi na yeye tu kwenye kiza kile cha alfajiri. Baridi ilikuwa ikipuliza mfululizo kutoka mlimani. Ukungu ulikuwa umetanda, kila kitu kilichokuwa mbele yetu kilififia. Matone ya umande yalidondoka kutoka juu ya paa la lile banda la mabati, utadhani kulikuwa kuna nyunya. Umeshawahi kufika Kisumu we? Aliniuliza kuuvunja ukimya uliokuwepo pale. Bado sikufika Kisumu, nilimjibu. Kisumu ni mji mkubwa, sio kama Bungoma, aliniambia. Sigareti yake ameipachika katikati ya kidole cha shahada na kidole cha kati, akiikukua taratibu. Mkubwa kama Nairobi? Nilimuuliza. Hapana, Nairobi ni mkubwa sana, alinijibu. Kama Mombasa? Nilimuuliza. Mombasa kubwa kidogo, alinijibu. Kama Eldoret? Nilikuwa nikimdadisi kama mtoto aliyekuwa akimdadisi mzee wake. Eldoret ni mji mdogo tu, alinijibu. Ameshangaa kwa kumuuliza vile. Ananiona kama kipofu aliyemlinganisha jogoo na tembo. Kwa mbali tulilisikia mawingu likivuma, likinguruma kama simba, likijia huku tulipokuwepo. Tuliyawacha ya ukubwa na udogo wa miji ya Kenya, na Abdo akili yake ikawa kwenye biashara. Sijui kama wamepata abiria, aliuliza. Utadhani na mimi nilikuwepo kule stesheni. Tuliondoka pale tulipokuwa tumesimama, tukaenda barabarani kuliangalia mawingu lililokuwa likijaa marshimarshi, limewasha taa zote kukisafisha kiza kilichokuwa kikituletea wahashi. Lilipofika karibu, Abdo hakutaka hata kusubiri lifike pale tulipokuwepo. Alilikimbilia akafungua mlango uliokuwepo nyuma ya mwili wa basi, akalichupia kwa ustadi mkubwa. Aliniwacha mimi nimeshangaa, kwani mimi na mambo ya kuchupia mabasi tulikuwa mbalimbali. Lilinipita kwa kasi, lakini kabla halikufika mbali lilisimama na Abdo alinipigia kelele nilifukuze. Nilifanya hivyo nikaingia ndani. Mlango ulifungwa, mawingu likatimka. Tulikaa kiti cha nyuma kabisa, basi lilikuwa limejaa tele. Abiria wengine wamesimama kwa kukosa viti vya kukaa. Watu walikuwa wamebanana, hapakuweko hata nafasi ya kugeuka. Abdo alifurahi, biashara ilikuwa vizuri. Kabichi alikuwa ameshughulika kuwapanga abiria ili ipatikane nafasi kwa wale watakao kuwa wakidondolewa dondolewa njiani. Kila abiria aliyelalamika kwa kubanwa, Kabichi alimtuliza na kumwambia, kaza roho. Abdo aliondoka pale nyuma tulipokuwa tumekaa. Alijisukuma sukuma katikati ya abiria waliokuwa wamebanana. Alifika mpaka mbele na alimwondoa Simiyu kwenye usukani akaishika mwenyewe. Safari ilipamba moto. Siku ilitupambazukia na njiani kulikuwa kuna takata taratibu. Ukungu uliyeyuka, jua lilianza kuonyesha ufalme wake. Njiani basi lilipakia na kupakua abiria. Lilipandisha na kushusha mizigo yao. Kibichi aliifanya kazi ya kupakia na kushusha mizigo kuwa ustadi mkubwa. Alijali sana watu usipotee abiria walio mbele wakachukuliwa na basi jingine. Alipanda na kushuka juu ya kipaa cha basi wakati basi lilikuwa katika mwendo na wala hakujali kasi ya mwendo huo.
Abiria aliyezubaa kidogo tu wakati wa kushuka au kupanda alimbeba mzima mzima na kumvurumisha nje au ndani ya basi. Alikuwa hafungui mlango, akining'inia mlangoni kwa mbwembwe kama aliyekuwa akichezea bembea. Mara kwa mara alikuwa akiwachangamsha abiria kwa kuwaimbia nyimbo za Kibukusu. Alikuwa mkali kwa abiria mkorofi na mcheshi kwa abiria mtulivu. Kabichi alikuwa utingo hodari na ile tabia yake ya ujendaheki ilichangamsha safari ya Mawingo njia nzima. Kulivyopambazuka kukawa kweupe, jua tuliliona likipanda. Abdo alimkabidhi Simiyu usukani wake na yeye alikuja nyuma walipokuwepo abiria ili kumkagua kondakta. Muda wote wa safari kondakta alikuwa ameshughulikia kitabu mkononi akiwakatia abiria tiketi. Abdo alizikagua tiketi za abiria moja moja, na huku mlangoni Kabichi alihakikisha kwamba hakuna abiria aliyeshuka bila ya yeye kuiona tiketi yake. Hiyo ilikuwa ni moja ya kazi yake. Abdo hakutaka kufanyiwa ghalati katika biashara yake. Mawingo lilikuwa likikurupuka kwa kasi nyuma yake, likiacha mkia mrefu wa vumbi la tifutifu jekundu ukipepea hewani. Mwendo ulikuwa umekolea sawasawa. Hakuna basi lolote lililothubutu kukaa mbele ya Mawingo. Kabichi alikuwa amesimama mlangoni, mara yumo ndani ya basi, mara akining'inia nje akiwapigia kelele abiria na kuwaimbia kaza roho. Simiyu alikanyaga breki kwa ghafla, basi likasimama. Wandani walikwenda mrama. Nilishangaa nilipomwona yule mwanamke amesimama kule kwenye safu ya viti vya mbele nyuma ya dereva. Haikunipitia kabisa kama angalikuwemo ndani ya basi. Alikuwa amemkumbatia bahasha ya nguo kwa pani. Alikuwa vile vile kama nilivyomuona baa siku iliyotangulia usiku. Kitambaa chake cha kichwa kilikuwa kile kile cha feruzi na kanzu yake chafu ya manjano. Nilihakikisha kwamba kumbe kweli yule hakuwa mwanamke wa Bungoma na Abdo alimtoa huku kijijini. Pale basi liliposimama tulikuwa kama tuliomezwa na pori la miti mirefu iliyokizunguka kijiji kile. Kijiji chenyewe kilikuwa na vibanda vichache vya msonge, kimoja hapa kingine kule. Yule mwanamke alipokuwa akishuka, Abdo hakumjali wala hakushughulika naye. Alijifanya kama hamjui, na mimi nilifanya hivyo hivyo. Alishuka na bahasha yake kwa pani na Mawingo liliendelea na safari. Tuliingia Kakamega kiasi cha saa 3 asubuhi. Lilipofika kituo cha basi, Mawingo lilivamiwa na wapiga debe, kila mmoja akinadi safari ya basi alilolipigia debe. Game yala Busia, game yala Busia, alimradi palikuwa kelele na fujo. Wapiga debe waliwapepetua na kuwanyang'anya mizigo abiria waliokuwa wakishuka kutoka katika basi la Mawingo, kila mpiga debe akivutia kwake. Hao aliachiwa Kabichi. Yeye ndiye aliyekuwa akiwaweza, kwani mbele yake hawakufua dafu asilani. Jua lilikuwa bado halijakolea. Upepo uliopozwa na umande wa asubuhi ulikuwa bado ukipuliza. Hewa ilikuwa imeshiba baridi, lakini baridi yenyewe haikuwa kama ile iliyokuwa ikizizima kule Bungoma alfajiri ile. Mji wa Kakamega kidogo ulikuwa na sura ukiulinganisha na wa Bungoma. Hapo napo barabara kuu ilikuwa moja tu, lakini ya hapa Kakamega ilikuwa ya njia mbili, moja huku na nyingine huku. Barabara yenyewe ilikuwa imetandikwa lami vizuri, sio ya vumbi tupu kama ile ya Bungoma. Katikati ya njia mbili za barabara hiyo yalikuwepo matuta yaliyopandwa maua na miti mirefu iliyochanua maua ya mwenge. Nyumba za mji wa Kakamega zilikuwa zimejengwa kando kando ya ile barabara kuu. Zilikuwa zimepangana sawasawa pande zote mbili za barabara. Vilikuwepo vijumba vidogo vidogo vilivyokuwa vimetapakaa nyuma ya barabara kuu. Mabasi yaliingia mjini kwa kupitia barabara hiyo na kutoka kwa kupitia barabara hiyo hiyo. Siku ile nilikuwa mgeni wa Abdo.
Kwa hivyo alitaka kunionyesha fadhila zake kwa kunikirimu chai nzuri asubuhi ile. Tuliingia katika mkahawa mmoja mzuri uliokuwa mbele ya barabara. Humo tuliwakuta watu wachache tu. Ulionekana dhahiri kwamba ule haukuwa mkahawa wa kuingia malofa, akina pangu pakavu nitilie mchuzi, waliokunywa chai ya mkono mmoja. Ule ulikuwa mkahawa wa watu wenye kitu. Tulipoingia tu tulihisi harufu ya vinono vilivyokuwa vikikaangwa jikoni vikipuliza harufu ya kuvujisha mate. Vilivyoiva vikapangwa ndani ya makabati ya vioo na tuliviona tukiwa tuliposimama. Akiviangalia ungelidhani muuzaji akikudodesha makusudi kuchokoza hamu yako ya kula. Minofu ya nyama ya ng'ombe, mapaja na vidari vya kuku vilivyokaangwa vilikuwa vimeiva vizuri. Sambusa, katlesi na kababu vyote vilikuwapo. Kwa aliyependa vinono tu pale vilikuwepo vingi. Mimi niliagiza kidari cha kuku, maandazi mawili na chai. Abdo hakutaka kula, labda mirungi mingi aliyokula jana usiku ilimharibia hamu yake ya kula. Aliagiza kikombe cha chai na sambusa moja tu. Tulikaa kwenye meza yetu kama mabubu, hapana aliyezungumza na mwenzake. Abdo hakuwa mzungumzaji wangu wala hatukuzoeana kiasi cha kuwa na lolote la kuzungumza. Kwa hivyo tulikaa mezani tukawa tunakula tu. Siku nyingi sikula kisabeho kilichonoga kama cha asubuhi ile. Kwa hivyo nilimtafuna kuku taratibu huku nikisikiliza ladha yake, na naye Abdo akinywa chai huku akiangalia saa yake ya mkono. Aligutuka aliposikia mawingo likinguruma barabarani, akasimama na kuniambia, "Twende." Alilipa tukatoka kwa haraka, mawingo likitusubiri kando ya barabara, linanguruma tu. Tuliingia ndani ya basi kwa kujikandamiza mlangoni, kwani lilivyokuwa limejaa hapajakuwepo hata mwanya mwembamba wa kuweza kupenya ndani. Sote tulibanana mlangoni, kila mtu amesimama vile vile alivyo kama sanamu. Ile heshima ya kukaa juu ya kiti niliyopewa wakati tukiondoka Bungoma iliishia pale. Mimi na Kabichi tukawa sawa sawa, hakujulikana nani utingo nani mgeni. Sote tulikuwa tumening'inia mlangoni, tumebanana, tumekabiliana uso kwa uso. Yeye alikuwa akinipumulia pumzi zake usoni na mimi nikimpumulia zangu. Sijui yeye alizisikia vipi pumzi zangu, lakini pumzi zake zilinikirihisha, zikanichefua roho kwa jinsi kinywa chake kilivyokuwa kikinuka pombe iliyochacha. Kwa sababu ya unywaji wake wa mfululizo wa pombe za kienyeji, kinywa chake kiligeuka rangi. Ulimi wake ulikuwa wa rangi ya zambarau. Meno yamefanya kutu kama ratu iliyosahauliwa bustani. Midomo ilikuwa imechubuka, imekuwa kama ya mpiga tarumbeta. Tulikuwa tunakaribia kufika, tuliona mji wa Kisumu uko kule chini, utadhani uliozama kwenye shimo la maji yaliyozunguka pembezoni mwake. Tuliyaona mapaa ya nyumba ndogondogo na vilele vya nyumba chache za ghorofa. Mawingo lilikuwa juu ya kilima, tukiuangalia mji huo kama ndege aliyekuwa angani anavyoiangalia dunia ilivyo chini yake. Gari liliteremka kilima taratibu. Simiyu alikuwa ameichomeka gia nambari 1, amezikanyaga breki sawasawa kuidhibiti kasi ya kuteremka kwake. Kila tulipoteremka kilima ndivyo mji wa Kisumu ulipozidi kukaribia mbele yetu. Kama tuliokuwa tukiuvuta, tukiuona huo unakuja, huo unakuja, mpaka mawingo lilipochoma mjini, tukaingia kwa mbwembwe na mikogo. Kabichi aliuacha mlango wazi akining'inia huku akipiga kelele, "Wakisumu tumefika, Wabungoma na Kakamega ingieni." Kituo cha basi palikuwa pamejaa watu kama utitiri, wafanyabiashara na biashara zao. Madalali walikuwa wakifukuzana mbio na abiria ili wawadhibiti na kuwauza kwa makondakta wa mabasi mengine. Makondakta walikuwa wanakwenda mbio huku na huku Na vitabu vyao vya tiketi mikononi, tayari kumkatia abiria tiketi haraka haraka kabla ya kukatiwa tiketi na kondakta mwingine. Kondakta wa Mawingo hakuwa na haja ya kufanya hivyo. Kazi hiyo alimwachia Kabichi aliyekuwa mwamba wa kituoni pale, aliyeweza kumbeba abiria mzima mzima akamvurumisha ndani ya basi yeye na mizigo yake. Baada ya Kabichi kuifanya kazi hiyo, Mawingo lilijaa tele na safari ya kurudi Bungoma ilianza. Safari yetu ya kurudi Bungoma haikutofautiana na ile ya kuja Kisumu. Tofauti yake ilikuwa ni kule kukipandisha kilima wakati wa kurudi, kilima ambacho tulikishusha wakati wa kuja. Mawingo lilikipanda kilima kile kwa nguvu zake zote mpaka nikadhani labda litashindwa, lirudi nyuma na kutumwaga sote. Lilipofika juu lilikuwa kama mtu aliyechoka na kuishiwa na pumzi, lakini Mawingo lilikuwa halikuchoka wala halikuishiwa na pumzi. Simuyo alizibadilisha gia, gari likatulia barabarani, mwendo ukakolea. Lilikuwa limesheheni abiria na mizigo yote. Wamebanana njia nzima mpaka tulipofika Bungoma saa 12:30 jioni. Siku ya pili Abdo aliniita kwake na kuniuliza juu ya safari yetu ya jana. Alitaka kujua kama ilinifurahisha au ilinikirihisha. Iweje safari kama hiyo kwangu? Ilinifurahisha bila shaka. Ilinichangamsha vile vile. Nilikuwa nimeshachoka kuranda hapo hapo kila siku, nikiwa baina ya safu mbili za nyumba za mji wa Bungoma. Nilipomjibu hivyo aliniuliza, kazi ya ukondakta utaiweza? Naam, nilimjibu bila ya kufikiria. Na nifikiri nini hasa, na mimi kazi naisaka kama lulu. Kazi yoyote ile kwangu ilikuwa ni kazi. Hata ingelikuwa mbaya kiasi gani, isingelikuwa sawa na mchezo mwenu. Hapo hapo Ablo aliniajiri kuwa kondakta wa basi lake la pili aliloliita Kuiva. Ile ndoto yangu ya kuwa mwalimu wa sanaa katika skuli ya Shia Ismailia ilipeperuka na badala ya kuwa mwalimu nikawa kondakta.